Matukio yetu ya kiuhalifu
Ongeza sauti.
huwa tunafanya usiku. Tunakutania Msumbiji. Kuna sehemu moja kuna mnara wanapaita mnara wa Voda, ndio huwa tunakutana. Na swala la kuiba huwa halipangwi. Watu tu wanatoka na kuingia kila nyumba. Baada ya hapo kuna mtu huwa anachukua vile vitu na kuondoka navyo. Na baada ya hapo tena kesho yake au kesho kutwa vitu vinauzwa na mnagawana hela.
Una miaka mingapi toka umeanza hii kufanya hii shughuli?
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Nani alikushawishi na ulikuwa unasoma shule gani na sasa hivi unasoma au umeacha?
Nilikuwa nasoma Kimwani ila niliishia darasa la saba nilifeli.
Je, kuna mtu yote huwa anawatuma mkafanya uhalifu?
Ndio.
Ni nani anayewatuma kufanya uhalifu?
Kuna rafiki yetu ila yeye ni mkubwa kuliko sisi.
Na sasa mkishafanya uhalifu hivyo, mnasema zile mali zinauzwa, mnaleta hela mnagawana. Huwa mnagawana kiasi gani?
Kitachopatikana.
Mara nyingi huwa ni kiasi gani top up?
Mnakuta mnagawana 50,000, 100,000, 75,000.
Wazazi wako wanafahamu shughuli unayoifanya?
Hapana.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Wa pili
Nini kilikushawishi kuingia sasa huku kwenye kukaba watu kwa kuvamia nyumba?
ni marafiki.
Watu wale walikatwa mapanga. Mapanga mliyatoa wapi?
Mapanga yale alikuja nayo rafiki yangu, alikuwa kwenye mabegi, kwenye begi.
Alikuja na mapanga mangapi? Maana watu wengi wamekatwa mapanga.
Mapanga yalikuwa mengi.
Mangapi?
Idadi sijui kutokana na watu walikuwa wengi.
Kabla ya uhalifu huo, ni kitu gani kinachowapa ujasiri mpaka watu wanafanya uhalifu wa namna ile mbaya?
Wengi wao huwa wanavuta bangi na kunywa pombe.
Wanavutia wapi? Kwa mfano siku ya tukio la Chanika mlivutia wapi?
Hapo hapo tulipokutana.
Wapi mlikutana?
Chanika na Ravoda.
Saa ngapi ilikuwa? Saa ngapi?
Ilikuwa saa 5
Za mchana, za usiku?
usiku.
Wengi wa mliokutana wanatoka wapi?
Wengi wanatoka mjini na wengine wanatoka pale pale Chanika.
Mjini wapi?
Mbagala, Temeke huko, Buguruni ndo wanapotokea.
Kwa nini mlichagua ile mitaa?
Ile mitaa haikuchaguliwa. Ila kulikuwa tu kuna kiongozi ambaye anasema twende huku, wote mnaenda.
Na je, kundi lenu ndio ambalo mnafanya tukio na maeneo mengine labda huko kama kusikia Kunduchi?
Hapana, kwa hilo mimi sifahamu kwa sababu ndo kwanza mara ya kwanza.
Wewe unavuta bangi au unakunywa pombe?
Sivuti bangi wala kunywa pombe.
Sasa ulikuwa na ujasiri gani wa kukata panga?
Kwenye lile kundi lenu wapo ambao waliwahi kwenda gerezani?
Ndiyo wapo. Ndiyo wapo.
Ambao walishaenda gerezani?
Ndiyo.
Wanasema walienda kwa makosa gani?
Ni kuvunja na kuiba, kuzuru watu.
Wanasema wametokaje?
Wanavyosema tu wenyewe kwamba wao wanajua kuongea.
Wanajua kuongea.
Ndiyo. Na mara nyingi huwa wakikamatwa hawakutwi na vithibitisho.
Hawakutwi na vithibitisho.
Ndiyo.
Unaishi na wazazi?
Baba na mama siishi nao, ila naishi na babangu mkubwa.
Unajisikiaje baada ya kukamatwa? Unajisikiaje baada ya kukamatwa? Mlikuwa mmeshapata mgao?
Hapana. Hapana.
Bado.
Bado.
Ndio.
Kwa nini hamjapata?
Kwa sababu vitu vilikuwa bado, hata havijauzwa, sababu baada ya kumwachia kiongozi wetu tumerudi nyumbani kulala, kesho yake tu mimi nakamatwa.
Umelala, kesho yake tu ukakamatwa.
Ndio.
Ulipokamatwa ulijisikiaje? Maana mlijua hamwezi kupatikana. Ulijisikiaje?
Jisikia vibaya.
Ukiachiwa hapo utarudia kama wenzako au viongozi wako ama ndio itakuwa mwisho wako?
Itakuwa mwisho wangu, sitorudia tena.